Nataka nikwambie leo kwamba kanuni hii ukijua, maisha yako hayatoteteleka hata kidogo. Kuteseka kumeumbika ili kuteseke kwa ajili yako, wewe hujaumbika kuteseka. Kilio kimeumbika ili kikulilie wewe, sio wewe ukililie. Dunia hii chochote unachokililia kitakutesa. Watu wengi hapa duniani wamejikuta wana focus kubwa kwenye vitu ambavyo haviwafikishi popote, ila wanaacha vitu ambavyo vinalenga kuwafikisha mbali. Unapokuwa hapa duniani una ndoto ya kutimiza, na ile ndoto usipoitimiza kwa sababu ya vitu hivi vya katikati vinavyokupoteza, utakosa mwelekeo. Inawezekana unaendekeza zinaa, lakini kuna ndoto ya kuwa bilionea mkubwa. Kwa bora uendekeze zinaa alafu uache ubilionea. Kuna ndoto ya kuwa mwanasiasa mkubwa, bora uache wanasiasa mkubwa uje kuendekeza zinaa. Hapa duniani unashangaa una ndoto ya kuja kuwa ni profesa mkubwa hapa duniani, lakini bora uendekeze zinaa alafu uache uprofesa. Dunia hii usipofanya uchaguzi sahihi kwenye maisha, kila siku utakuwa unaibukia koroma, kila siku utakuwa unateswa, kila siku utakuwa unanyanyaswa, kila siku utakuwa unahangaika na maisha yako yatakuwa ya kuhangaika hapa duniani. Ili ufanikiwe, ili ufike mbali, ili nyota ya maisha yako ing'are, ili uwe ni nyota na mtu aliyefanikiwa, lazima kuna vitu uviondoe na uviache. Ni kweli mwili una tamaa, ni kweli unampenda, lakini muda bado. Unataka kuoa, ufanikiwe, ufike mbali, alafu unaendekeza zinaa kwenye uchumba. Zinaa itaharibu hatima ya maisha yako. Zinaa itaharibu mwelekeo wa maisha yako. Zinaa itashusha nyota zako kutoka kwenye ubalozi wa kitaifa unafika hadi balozi wa mtaa. Utatoka kwenye urahisi utakuwa ni kuruta hapa duniani. Utatoka kwenye ukanali utafika kwenye ukuruta. Utatoka kwenye urahisi utakuwa ni mwenyekiti wa kijiji. Maisha yako hapa duniani, piga picha tu ya watu wanaokuzunguka. Ni wangapi waliendekeza zinaa leo wamefilisika? Ni wangapi walikuwa ni wanasiasa wakubwa sana leo wamepoteana? Ni wangapi walikuwa ni watumishi wakubwa wa Mungu leo hawafai? Ni wangapi walikuwa ni washehe wakubwa lakini kwa sababu ya zinaa maisha yao ya sasa hayaendani na kile kitu na nguvu aliyokuwa nayo. Dunia hii usipojua mahesabu, kila wakati utakuwa unateseka, unahangaika, unasumbuka na matokeo ya maisha yako hayaendani na kile kitu unachohitaji kwenye maisha. Ile ndoto ulionayo ndo kitu cha msingi, zinaa si kitu cha msingi. Mafanikio unayoyahitaji na unapojiona baada ya miaka kadhaa, hicho ndo kitu cha msingi. Lakini tamaa za mwili hapa katikati kabla ya wakati wake, yale ni kutaka kukuchelewesha. Ni kweli tamaa za mwili zinakuwaka, ni kweli unahisi moto unawaka kwamba lazima nifanye zinaa, lakini ukifanya zinaa, baada ya zinaa utapata nini? Utaongeza nini? Utazidishwa nini zaidi ya kupoteza? Kabla ya zinaa, akili yako yote inakuwa inasema nitafurahi, lakini baada ya hapo unaona ni uchafu na ni takataka. Usipoweza kucontrol mindset yako, upande wa hisia ukaupiga rock up, alafu akili na maamuzi yakakaa yakasimama kwenye nafsi yako, kila wakati utakuwa ni mhanga mkubwa. Na mimi leo nataka nikwambie, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kufika mbali, kama unataka kuwa nyota, kama unataka kufika mbali na kuwa mtu ambaye ni wa thamani, acha zinaa, acha tabia mbaya, acha vitu visivyofaa. Muda wake ukifika, tamaa ziamshe, utafanya tendo la ndoa hadi ulichukie. Dunia hii usipojua kwamba kufanikiwa kunahitaji kutoa kafara ya vitu visivyofaa, kila wakati utaishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Dunia hii inahitaji watu wenye maamuzi magumu. Usipokuwa mtu mwenye maamuzi magumu, utaishi kama kapi hapa duniani. Usikubali kila wakati kuwa kapi na sina mwelekeo hapa duniani, na wakati una uwezo wa kuwa mtu mkuu aliyefanikiwa na atakayeacha historia ya kudumu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.